Mambo vipi mtazamaji wa Esta TV, ni wakati mwingine tena nikukaribishe katika historia za mastaa kutokea Bongo. Na leo tutakuwa na legend kutokea Bongo, msanii wa hip hop maarufu kama Afande Sele. Langu jina ni Fatna Sulemani, ambatana nami. Selemani Mshindi au maarufu kama Afande Sele amezaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1976. Ni msanii wa muziki wa hip hop na Bongo Flava kutokea mkoani Morogoro, Tanzania. Amewahi kushinda tuzo ya mkali wa Rhymes mwaka 2003 kutokana na wimbo wake wa Darubini Kali aliyomshirikisha Dogo Dito, kwa sasa Lameck Dito. Ni mwasisi wa kundi la Ghetto Boys na Watu Pori yaliyozaliwa na kufia mjini Morogoro kwa kufuatana, na alikuwa msanii wa kwanza kuujaza uwanja wa mpira wa miguu wa Jamhuri mjini Morogoro alipozindua albamu yake ya kwanza ya Mkuki Moyoni. Aliongoza kampeni ya malaria mwanzoni mwa mwaka 2005 na 2007. Mwanzoni mwa mwezi wa 11 mwaka 2012 alitangaza rasmi kufanya kazi kama kundi jipya la Watu Pori baada ya kufanya kazi na MC Koba ambao ni miongoni mwa waliokuwa wakiunda kundi la Watu Pori miaka ya nyuma. Ametoa nyimbo nyingi kali ikiwemo Mtazamo, Amani na Upendo, Simba Dume na nyingine nyingi. Afande Sele ana watoto wawili wa kike, Tunu na Sanaa, wanaishi huko mkoani Morogoro. Afande Sele alifiwa na mke wake Asha Mama Tunda mnamo Agosti 14, 2014. Afande Sele ni mmoja ya mastaa wa Bongo Flava ambao waliwahi kupitia jeshini na bahati mbaya alifukuzwa. Afande Sele anasema alitumuliwa jeshini Chukwani Zanzibar baada ya kukutwa kwenye maeneo yanayokaa askari wa kike, wakapelekwa kwenye makao makuu ya jeshi, alafu baadaye akasimamishwa. Afande Sele kwa sasa amejiunga na chama cha Alliance for Change Tanzania ACT ambacho kinaongozwa na aliyewahi kuwa mbunge wa Kigoma Zitto Zuberi Kabwe. Hapo napo alikuwa akitokea Chadema, huku nako akudumu sana, akajivua wanachama wake na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Aliwahi kusema kuwa iwapo ikitokea amefariki basi achomwe moto na sio kumzika kama wengine. Na hiyo ni historia fupi ya msanii Afande Sele, imeandaliwa nami Fatna Suleimani na kuletwa kwenu na Esta TV. Mpaka siku nyingine, kwa heri.